Ebana Fabi on FS Sport, kama kawa kama dawa, nikikuletea taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimetrending mitandaoni pamoja na mitaani. Ni hii hapa tena ambayo imetrending kwa hivi sasa ni baada ya kuvunjika kwa unbeaten ya Yanga. Baada ya kuvunjika kwa unbeaten ya Yanga, afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally amewatania watani wa jadi huku akisema unbeaten yao imeenda kuvunjwa na timu ya mwisho kabisa ndani ya ligi kuu. Ihefu anashikilia mkia katika ligi kuu Tanzania bara ya NBC Premier. Ihefu jana waliibuka kwa ushindi wa goli 2-1, goli la Yanga likifungwa na Yannick Bangala na Ihefu baada ya hapo akasawazisha kwa mkwaju wa faulo uliopigwa na Never Tigere. Baada ya hapo Ihefu baadaye wakapata goli la pili ukipigwa kona na Ihefu wakapata kutokea kwa Lissu. Ihefu jana wamemfunga Dar es Salaam Young Africans wakiitibua historia ambayo Dar es Salaam Young Africans walikuwa wanaitengeneza katika michezo yao ya ligi ya NBC wakiwa wamekamilisha unbeaten ya 49 huku wakiwa sawa na klabu ya England Arsenal. Arsenal washawahi kupiga unbeaten ya 49, ulikuwa ni mwaka 2002 na Dar es Salaam Young Africans wamekamilisha unbeaten hiyo ya Arsenal mwaka huu na ikivunjwa na Ihefu. Jana ilikuwa ni hali ya aina yake, mchezo ambao watu hawakutegemea matokeo yake. By the way, tunawaona Ihefu jana walimfunga Dar es Salaam Young Africans na huku Ihefu wakionekana kudominate mchezo wa jana, na kongole kwa kocha Juma Mwambusi kwa kuweza kupanga plani nzuri ambayo kikosi chake kilienda kuvuna alama tatu mbele ya Dar es Salaam Young Africans. Sio kitu kidogo kwa Ihefu kuwafunga Dar es Salaam Young Africans kwa sababu vilabu vingi katika ligi ya Tanzania wameshindwa kabisa kuivunja unbeaten ya Yanga, wakiongozwa na mahasimu wao Simba Sports Club wameshindwa kabisa kutembea kifua mbele mbele ya Dar es Salaam Young Africans, na Ahmed Ally ametoa kautani hiko huku akiwacheka Dar es Salaam Young Africans kwa unbeaten yao kuvunjwa na mtu ambaye anaishikilia usukani mwishoni ama anaishikilia mkiani kule katika ligi ya NBC. Hizo ndo habari zilizo trending kwa hivi sasa, ila usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata matukio. Pia unaweza ukalike na kucomment. FS Sport, karibu sana.